Kwanza wabia kwenda hapa lindi. Tukae wote tunafanya kama hivi. Kichwa kiko huku, kichwa hiki hapa. Hiki ndio kichwa. Mimi naitwa Abedi Ali Makaptula, mkazi wa Mbande. Huku mazingira yetu si magumu kama mwenyewe unavyoona hapa. Watu kibao na tunahangaika hapa, tunaingiza huku makokoto haya ili kusudi kwamba magari yapite na kila kitu hapa. Ndio kama hivyo mwenyewe mzee wa kazi unavyoona hapa.
Sasa hii kazi mnalipwa au mmejitolea?
Hii kazi bwana, kwa kifupi tunalipwa, tumekula ugali na tunafanya kama hivi na hela yetu tunaolipwa tumelizika kutokana tunachangia mazingira yetu tuende square yani. Ila haijaturidhisha sana, ni hela ni ndogo. Lakini tunafanya tu kwamba ina maana watu wengine wapite na sisi tunapita, kuna viwanja vyetu na kila kitu huku nani huku wanakuita Tambani.
Ndio.
Mpaka Mwanahadilatu. Kwa hiyo tukisema sisi tuko mayo tugaiwa ndogo, watu watakuwa wapite na magari hapa kwa sababu tunataka kupeleka simenti na kila kitu huku.
Kibale ni mkazi wa Tambani. Tambani nina miaka mingi kidogo, lakini kuhusu mazingira ya Tambani ndio kama unavyoona, barabara mbovu, tuko wengi huku, serikali kama vile haituoni sisi tuko mtihani, kwa sababu umati uliokuwepo huku mpaka leo hii barabara bado iko hivyo. Hebu iangalie barabara ya Tambani, anzia Mbande pale nenda hadi Tambani hadi kwa Mkuru, nenda hadi Nyamkela, barabara zimesahauliwa kama hatuna viongozi, hatujui madiwani wanakaa wapi au wenyewe wenye vitu tuliowapa nchi hatujui wanafanya nini, kwa sababu hii barabara mbovu kama hivyo miaka yote inaangaliwa, sio mpaka imekuja mvua hii hapa imeharibu ndio tuseme tunakumbuka kuweka mawe hapa. Lakini hii barabara kwa kifupi sio nzuri, inatuumiza. Na kuhusu hii kazi ndio kama hivi tumejitolea kwa wananchi, tumepata viposho viposho, kweli hatuna kazi, hatuwezi tukasema tukatae kazi kama hii.
Kichwa kiko huku, kichwa hiki hapa. Hiki ndio kichwa.
KM Online TV.